Chama cha KANU kumtimua mbunge wa Emurua Dikirr Johanna Ngeno kufuatia matamshi yake. Aidha, wamesema wako nyuma ya mwenyekiti wao Seneta Gideon Moi, wakisema maadili ya chama chao yanahimiza unyenyekevu na heshima hata mwaka wa 2022 unapokaribia. Walizungumza hapa jijini Nairobi.
We support the decision by the KANU headquarters to expel Mheshimiwa Ngeno. Aende mahali kwa master yake. You know he was sent. And he can go back to the master and seek new instructions.
Sisi kama wafuasi wa Gideon Moi, hakuna mahali ambapo chama cha KANU kama manifesto yake kiko na maneno ambayo kinaruhusu matusi. Kwa hivyo tunaomba vile chairman, national chairman wetu anaheshimu mikakati ya watu na vile anaheshimu rais ambaye yuko pale, tafadhali tunaomba hata waheshimiwa wengine lazima watii na waheshimu.
Watu wa siasa waongee kulingana na issues zile ziko, lakini si kuleta mahistoria, propaganda, kutukana watu. Tunataka siasa za umoja, siasa za amani.
Sisi kama watu wa KANU tuunge rais wetu mkono, ndio wakati atawacha uchukani, awache uchukani na njia ambaye inafaa na iwe na heshima.